Alladhina yu'minuna bilghaib, wale ambao wanaamini mambo ya ghaib, mambo yasiyoonekana. Wayuqimuna salata, na wakasimamisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wakatoa katika yale tuliowapa. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, na wale ambao walioamini iliyoteremshwa kwako wewe Muhammad Rasulullah, wama unzila min qablika, na yaliyoteremshwa kabla yako. Wa bil akhirati hum yuqinun, na akhira wanayaqini nayo. Ulaika ala hudan min rabbihim, hao ndio wapo katika mwongozo utokao kwa Mola wao. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio wenye kufaulu. Ndugu zangu katika imani, hii ni kauli ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema alif lam mim, herufi hizi ni herufi ambazo hakuna anayezijua herufi hizi maana yake isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema hiki ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake na ni mwongozo kwa wenye kumcha Allah. Ili tuwe wenye kumcha Allah tabaraka wa taala, kwanza tutakiwa tumwombe Allah tujalie mambo matatu, na tutakiwa tumwombe Allah tabaraka wa taala atuepushe na mambo haya matatu. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie mambo matatu, na tumwombe Allah subhanahu wa subhana atuepushe na mambo matatu, atujalie mambo matatu. Mambo matatu ni mambo gani ambayo tunatakiwa tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie? Tunatakiwa tumwombe Allah, Allahumma ja'alana fi qulubana nura wa ja'alana fi sami'ina nura wa ja'alana fi basarina nura. Allah subhanahu wa ta'ala tunatakiwa tumwombe yeye kwa kusema Allahumma, ay Allah, ay Mola wetu, ay Allah, tujalie fi qulubana nura, ndani ya nyoyo zetu nuru, waja'alana, na utujalie fi sami'ina nura, ndani ya masikio yetu nini? Nuru. Waja'alana, na utujalie fi basarina nura, ndani ya macho yetu nuru. Na kama tusipomwomba Allah tujalie ndani ya nyoyo zetu nuru, na ndani ya masikio yetu nuru, na ndani ya macho yetu nuru, tusipomwomba Allah tabaraka wa taala hivyo, basi Allah tabaraka wa taala atapiga muhuri juu ya nyoyo zetu na juu ya masikio yetu na juu ya macho yao na juu ya macho yetu, Allah ataika kizibo. Allah subhanahu wa subhanahu anasema khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Khatama Allahu ala qulubihim, Allah subhanahu wa subhanahu amepiga muhuri juu ya nyoyo zao, wa ala sam'ihim, na juu ya masikio yao, wa ala absarihim, na juu ya macho yao, ghishawa, kuna kizibo, wa lahum adhabun adhim, na watakuwa na adhabu kuu. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala amwambia Mtume kwamba nitapiga muhuri juu ya nyoyo zao, nimepiga muhuri juu ya nyoyo zao na juu ya masikio yao na juu ya macho yao kuna kizibo, na watakuwa na adhabu kubwa. Wanaelezwa kina nani? Wale wanaompinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama wale Mayahudi waliokuwemo ndani ya mji wa Madina waliompinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waarabu wale washirikina, wale Mayahudi wa Madina, wale Madina zamani, zama hizo kulikuwa kuna makabila haya matano.
Kulikuwa kuna makabila matano. Makabila matatu yalikuwa makabila ya Kiyahudi, makabila mawili ya washirikina wale wa Madina. Makabila matatu ya Kiyahudi ambayo ni Banu Quraiza, Banu Qainuqaa na Banu Nadir. Na makabila mawili ya wale washirikina wa pale Madina ambao ni Hausi na Khazraj. Sasa walikuwa wakipigana vita ya Saifia, vita ya upanga, face to face, walikuwa wakichinjana. Sasa walipokuwa wakichinjana, ilipokuwa labda ikitokea siku wale Mayahudi labda wakipigwa na wale washirikina wa Madina, basi wale Mayahudi walikuwa wakiwatambia wenzao, wakiwaambia kwamba nyinyi mmetupiga sisi, lakini hamna shaka kuna mtume atakuja, kuna mtume atakuja. Huyo mtume atakayekuja atakuwa katika kabila letu, tutakupigani nyinyi, tutakuwa pamoja naye, kisha tutakuwa pamoja naye huyo mtume, kisha tutakupigani. Na walitia nadhiri ya kwamba hawatuacha vile kupigana mpaka awajiwajie bayana. Allah anaeleza katika Suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab walmushrikina munfakina hatta ta'tiyahum albayyina rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Allah anasema lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab, hawakuwa wale waliokufuru miongoni mwa waliopewa kitabu, walmushrikina washirikina munfakina hatta ta'tiyahum albayyina, hawatuacha walionayo mpaka iwafikie bayana. Bayana hiyo ni ipi? Rasulun min Allah, mtume anayetoka kwa Allah. Yatlu suhufan mutahhara, anayewasomea maneno matakatifu, anayewasomea maneno yaliyotakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fiha kutubun qayyima, mtume ambaye anawasomea maneno yaliyotakasika. Maneno hayo yamo ndani ya kitabu kilicho sawasawa. Maneno hayo yaliyomo ndani ya kitabu kilicho sawasawa. Ndugu zangu katika imani, sasa walipokuwa wakimngojea huyo mtume, lake Mayahudi, makabila matatu ya Kiyahudi, Banu Quraiza na Banu Qainuqaa na Banu Nadhir, walikuwa wakimsubiri mtume, na yale makabila mawili ya wale washirikina wa Madina ambayo ni Hausi na Khazraj, na wao pia walikuwa wakimngojea huyo mtume atakayekuja. Na ndio maana baadhi ya wale washirikina wa Madina walipopata habari ya kwamba kuna mtume yuko Makka, wakakimbilia sasa kule Makka kumuona huyo mtume, wakaenda kumuona huyo mtume. Sasa mtume aliyekuwepo kule Makka alikuwa ni Mtume Muhammad, na wao wale Mayahudi walikuwa nadhani kwamba mtume atakayekuja atakuwa katika kabila lao. Sasa mtume aliyekuja ambaye alikuwa ni Mtume Muhammad, sasa alikuwa si katika kabila la Kiyahudi. Wale washirikina wa Madina wakakimbilia kule Makka, wakaenda kumfuata Mtume Muhammad, wakaenda kwa mtume, mtume akaenda akawapiga dawa, mtume akawalingania wale watu wakakubali dawa ya Mtume Muhammad. Watu wa Madina, washirikina wa Madina wakamuamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakatia nadhiri ya kwamba wale Rasulullah wa mtume wa Allah tabaraka wa taala Rasuli, ewe mtume wa Allah. Sasa wale washirikina wa Madina walipoenda Madina wakawaambia, nyie wana Israeli mnatutabia kwa kusema eti kuna mtume atakuja atakuwa katika kabila lenu. Sasa mfahamu ya kwamba kuna mtume yuko Maka, mtume huyo ni Mwarabu, si Myahudi, na atakuja huku Madina. Wale washirikina, wale Mayahudi wakawa wanawaambia washirikina ya kwamba bwana, sisi huyo mtume atakapokuja sisi tutamwangalia, kwa sababu sisi tuna dalili zetu, tuna dalili za kujua kwamba huyu ni mtume au siye mtume. Akija sisi tutajua kwamba huyu ni mtume kweli au si mtume kweli. Alipokuja mtume sasa, hapo ndo kimbembe kilipoanza. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale Mayahudi wakaanza kuangalia sasa zile dalili wakaziangalia kwenye vitabu, kwenye Taurati na Injili, kwa sababu vilikuwa vishaandikwa, wale ni ahli kitabu, watu wa kitabu. Wakaangalia kila dalili iliyotajwa kwenye kitabu na mtume anayo. Sababu bwana, mtume kweli. Haya, alafu mtume kweli, alafu si katika kabila letu. Jamani, tumpinge tumwache au tusimfuate? Tumpinge au kumfuata huyu mtume? Baadhi yao ndio hapo Allah aliposema wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, hawakufarikiana wale watu wa kitabu illa baada ya kuwajia hoja, ila baada ya kuwajia bayana ndio walifarikiana, wakagawanyika makundi haya matatu. Kundi la kwanza likamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kundi la pili likamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinafiki. Kundi la tatu likampinga Mtume Muhammad. Nisikilizeni kwa makini. Kundi la kwanza likamfuata Mtume, kundi la pili likampinga Mtume, likamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinafiki. Ndio kundi la Abdullah ibn Ubay bin Salul, wale wanafiki walimfuata Mtume kinafiki. Kwa Mtume wapo, kwa makafiri wapo, kote kote wapo. Halafu ndugu zangu katika imani, niwaeleze kitu kimoja kwa wale wenzetu ambao si Waislamu. Hili neno kafiri watu wanalielewaga vibaya, wanajua kwamba kafiri ni tusi. Kafiri si nini? Si tusi. Kafiri si tusi. Kafiri ni yule anayepinga aya za Allah zilizomo ndani ya Qur'ani na anayempinga Allah mwenyewe na anayempinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndo nani? Huyo ndo kafiri. Sasa
Takbir.
msielewe vibaya. Maanake kuna watu wanasema anatutukana na tuite sisi makafiri. Mwache tu. Kafiri si tusi. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo kuna baadhi yao walimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinafiki, ndio kundi la Abdullah bin Ubay bin Salul. Kwa makafiri wapo, kwa mtume wapo, kote kote wapo, wapo kati kwa kati. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo kundi hili la Wanatuletea mabalaa kizazi chao. Kundi la iko kizazi cha Abdullah ibn Ubay bin Salul, kizazi chao kinatuletea balaa. Ndio kaumu Lut wanaendeleza Qur'ani feki ipo hivi sasa, iko Qur'ani feki, mtihani kafaran. Uzangu katika imani, nitaishia hapa kwa kusema billahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Islam takbir.
Haya, Waislamu horta dulka bar gaalada rabnay inay arkaan cunuga waaba ka qaraysan inigaa fiirsanaysa walla yaa badana. Joseph xag la fadhiyo wuxuu dhahay kan waaba nabi uu dhahay. Xag u dulqa marka, xag u dulqa. War xagga u dulqa, gaalada ha arkaani, ha ku cibri qaataan. Ninkaas u jeedaan waa oday cunug yar uu dhali karaa xaqa u sheegaya. Marka waa arrin la yaab leh, miyaa mise ma aha? Sidaas dulqa marka gaalada ha arkaan. Midka xagga la fadhiyo wuxuu dhahay Nabi Maxamed 4 jir baa waxii loogu keenay 40 jir. Aye, maxaa rabtaa dhahay marka? Kan waa cunug yaroo amaba nebi yahu soo istaagay Josephka xag fadhiyo.
Naam, ni ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Kenya, Nairobi, Kenya, inshallah.
Hadda xagga la fadhiyo ka dhegaysanayay. Marka waxaa dhahay nebi ma ahee, bal hadalkiisa dhegayso.
Na Waislamu wengi sana mashallah, wamestafidi mashallah kwa mada nzuri ya Sheikh Ramadhani Baraka ndani ya muda huu wa Kenya, mashallah, mashallah, mashallah.
Marka dulqa bar, dulqa, dulqa. Waislamu takbir, takbir. Joseph, usimpe mic. Joseph, usimpe mic. Joseph, angalia kijana mdogo unaweza kumzaa mara 10, au usimpe mic. Unaweza kumzaa mara 10, mara 20. Anakuelezea haki. Unaniambia ni mtume, sio mtume huyu. Alikuwa ananieleza pale. Kubali, kubali kwamba hii ndiyo haki. Uislamu na Allah amejalia Qur'ani iwe nyepesi kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu kijana si Mwarabu, Qur'ani ni Kiarabu ama si Kiarabu? Ni Kiarabu. Anaisoma Qur'ani open Kiarabu, lugha sio yake.
Kazi Mtume.
Wewe Biblia lugha yako, hata kuisoma open kwa mind huwezi. Wacha ile ya Kiyahudi. Uelewe kwamba hii Qur'ani Allah amejalia iwe rahisi katika nyoyo zetu kwa sababu ni miujiza. Hiyo Biblia hamuwezi kuhifadhi hata muwe na miaka 200 mkipewa duniani. Biblia ikifichwa siku moja, basi hakuna tena unasara. Lakini Qur'ani ikifichwa leo, vijana kama hawa 14, kila moja analeta sura yake moja iliyohifadhi, watu 14 in one second. Qur'ani imerudi haijarudi? Imerudi haijarudi? Tena in original form, katika lugha ya Kiarabu, lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Luvanda, njoo kidogo, kuna akhbari ulikuwa unanipa. Walaalayaal, cunugani anagaan u yeernay, waxaan ugu yeernay gaalada, waan wacdinay intaan wacdin karno, mise ma wacdinay? Waan wacdinay, tumewaeleza haki kiasi tunaweza, lakini tumeleta huyu kijana mdogo waone kwamba Qur'ani ni muujiza. Wameona hawajaona? Wameona kwa macho yao, na bado tutaleta huyu kijana, na huyu kijana insha Allah atapata fursa. Akishapata fursa atawajibu maswali zao. Awajibu asiwajibu? Awajibu asiwajibu? Lakini kuna kitu kimoja, hawa ni